Tumeishia pale ndege umeshatoa ishara zote na mmeruhusiwa kutua na ikatua salama. Huku ndani abiria wakiwa wanatishwa, watekaji wawili wakiwa mbele, watekaji wengine wawili wakiwemo kwa abiria.
Kwa abiria.
Wote vijana wa Kitanzania wenye asili ya Zanzibar. Kilifuatia nini? Mlifanikiwa kuchomoka hapo au walifanikiwa kukamatwa au safari iliendelea?
Hiyo ni baada ya kutua. Tulipotua nikamwambia jamani, uwanja huu ni mdogo na hawajui ndege yetu, ndege kubwa kama hii, na matundu ya kuweka mafuta hawayajui. Mafuta yenyewe yanatoka maili 25 yanaletwa na Land Rover. Na ili wajaze tufike kwenda London itafanya safari kama 20. Yote hii inafanya ili muda hata kuenda mrefu hawatashtuka. Kwa hiyo baada ya dakika mbili tatu hivi nikawaza kuna wakati ndege imetekwa huko Asia, ni shirika sijui nini, lakini ndege 747 ilitekwa. Walipotua marubani wakatoroka. Dunia ikawa inauliza, hao marubani kutoroka hiyo ni sawa ama si sawa? Wakajibiwa ni sawa, kwa sababu muda wa chini ni mzuri kuliko wakiwa angani. Downtime, muda ule ndege ikiwa chini ni mzuri sana, kwa sababu watu wanaweza kufanya utawala wa namna kuokoa wale abiria, lakini angani wanaweza kaleta vurugu, ndege kaanguka. Kwa kipengele kile kwamba dunia, wale wahusika wa mambo ya anga wakasema ni sawa, na mimi nikapanga kutoroka. Kwa hiyo nikamwambia vijana,
Waache wenzako.
nia ni kwenda kupanga vizuri huko chini.
Okay.
Nikamwambia vijana, ile Land Rover imefika, na hapa namna kushuka ni kwa kufungua ili dirisha langu na kutupa kamba chini, niteremke nayo niende niwaoneshe tundu la kuweka mafuta, alafu na wewe jaribu kunifuata ili ugenini huko tusaidiane.
Ndio.
Sasa wakati nafanya maamuzi hayo, captain akasema, yani hakuuliza kwa nini unataka kutoka bana, mambo ya Mungu aliyapanga. Captain akasema tumia ngazi ya ndege, teremka kutumia ngazi.
Lengo tumsitumie mlango wa abiria hapo ilikuwa au nini?
Lengo badala mimi kupata tabu ya kushuka dirishani, nishuke kutumia mlango wa kawaida
Wa ndege.
wa ndege. Kuna ngazi, ndege na ngazi yake binafsi.
Okay.
Na wakati huo bahati nzuri ilikuwa serviceable. Baadaye ikaharibika haribika, hawakujali kwamba ni self contained ile ndege kwa jambo lolote. Mmetua uwanja ambao gari ile ngazi hamna, kuna ngazi ya ndege.
Okay.
Basi nikasema sasa hiyo ngazi mimi sijaifanyia kazi muda mrefu, na kitu cha ndege sio ya kuhamakia hivi hivi, nisome kwanza. Navuta begi library yetu ya vitabu pale kwenye ndege. Wakanipiga mkono. Nikamwambia kweli vijana, nyie mna akili, mnafikiri labda mimi natafuta silaha niwaue. Hapo kuna kitabu na kitabu, na kuomba fungua begi mwenyewe, afu angalia kitabu kilichoandikwa Aircraft Manual Volume 2, Operation Manual Volume 2, unipatie hicho kitabu. Akawa anaonesha, nikamwambia kile pale Aircraft Operation Manual number 2 leta.
Ndio.
Akanipatia. Basi nikasoma kujikumbusha. Baada kuridhika kwamba sawa, sasa ndio nikaenda nifungue mlango. Ili ile ngazi ifanye kazi lazima mlango ufunguke kwanza.
Ndio.
Sasa kuna jambo nilisahau. Kuna chuma fulani wakati wa take off mpaka kurudi kutua kinakuwa armed kwenye floor ya ndege. Ukifungua mlango bila kutoa ile pale kwenye floor ya ndege, chuti inafunguka ya emergency. Na ndio kilichotokea.
Kohoa kwanza.
Nikasahau nikafungua bila kudisarm ile. Kwa hiyo chuti ikafyatuka ikatoka. Inapojaza upepo inatoa sauti kubwa sana. PSI 3000 sio mchezo. Basi wenyewe wakagongana vichwa pale kwa kushtuka. Haya, sasa nikasema hapa nimeshaharibu mambo ya kutoa ngazi. Kwa hiyo sasa hamna kutoa ngazi tena, hapo ni kushuka kwa kutumia ile chuti.
Nikateremka na ile chuti. Nikafika chini, nikaangalia kwake, nikamwambia bwana mdogo njoo. Njoo sasa. Ameona kazi pale nilivyoshuka sio raha sana. Akasema ah, endelea mwenyewe bwana. Akasema nimemmisi huyu. Shida yako kumnyonga hapo chini. Na yani ilikuwa tayari kwamba mimi ni mnyonge hapo chini.
Utumie yale mafunzo ya kijeshi.
Basi kakataa. Kukataa kwake nikacrawl chini ya ndege wasinione mpaka mwisho huko mkiani kwa ndege. Nikaendelea kucrawl na tambaa na tambaa mpaka kule Terminal 1 mahali DC-10 ya Swiss Air zamani inapaki. Nimeona kikundi cha askari wamesimama pale. Kwa hiyo nikacrawl kuwaelekea wale askari. Nilipowakaribia nikasimama, nikapiga tochi begani ili waone kwamba ni crew, lakini hawajatambua. Wakasema nani wewe? Nikamwambia mimi crew wa hiyo ndege. Crew wa hiyo ndege? Crew nani? Nikamwambia jamani, anayeendesha hiyo ndege. Hawakuamini sasa, ndege imetekwa, huyu crew ametokaje? Basi mikono juu, nikamwambia tayari iko juu, kaa chini, lala. Wakaja wananikanyaga kanyaga kifuani hapo. Sasa bahati nzuri mimi nilisomea urubani pale Air Wing, na askari wengi wa pale waliokuja ni wa Air Wing.
Okay.
Mmoja akanitambua akasema, jamani, afande Galway huyo. Ndio akaninyanyua. Sasa hapo ndipo nasema nimepona. Maana pale waliposema simama, wote walikoki. Sauti ya kukoki niliposikia, na ni Jumamosi, watu wanatoka kwenye weekend wamelewa na nini.
Bunduki.
Kuna ile kusema ngoja mimi ni mwahi wa kwanza kumpiga. Pale kidogo nilishtuka. Juzi kushtuka chini pale kwenye bunduki walipokoki. Nikasema sasa ni tayari kitumbua mimi. Haya. Nikafika mahali kituo kidogo cha polisi pale, ambapo ndio na organize mambo ya pale. Umesema wewe ni captain wa hiyo ndege? Umetoka tokaje? Nikamwambia niliwaadaa, nikaonesha matunda ya mafuta hapo tulipotua Lodwar, mafuta hawajui namna kuweka mafuta kwenye ndege kubwa. Sasa mimi nachoomba nipeni silaha nirudi niwamalize. Wakasema hapana. Wakati tuna naombaomba hiyo silaha kidogo, naye akaja. Mkuu wa intelligence jeshini alikuwa Kombe, cheo nimekisahau kwa kweli, nisipachike ambaye sio Kombe, na mwingine wa upande wa polisi anaitwa Manin, ni shemeji yangu amemoa Mangati mwenzangu Manin.
Ndio.
Sasa wale wakasema wewe nani, wakamuuliza yule polisi pale, ehe, akasema afande, rubani mmoja huyu hapa ametoka kwenye ndege. Wewe umetoka kwenye ndege, ingia kwenye nani gari tetracycline wakati huo. Asijue limewaka hapa.
Sawa, tunasogea tena. Sisi tuko bado tuna tali hapa, jua limetuwakia.
Limetutoa.
Ngoja tusogee kwa hapa sasa, maana tumeshaiona hiyo Manyara. Tumalizie kwa hapa. Ah, pole.
Basi wakasema, wakaniambia bwana mdogo tupeleke kule control tower. Nikaingia kwenye tetracycline, nikawapeleka paka kule control tower. Kule watu wakubwa kubwa wameshakusanyika, waziri wa transport wakati huo mzee Nyang'anyi, Mustafa Nyang'anyi, na general manager wangu mzee Kambaine.
Ndio. Ndio.
Basi nikafika pale nikasimulia, jamani, ni vijana wadogo wadogo sana, hawana elimu ya ndege, manake tunageuza ndege hawaelewi.
Hao waliotuteka.
Alafu silaha wanasema wana grenade, sasa iko kwenye mfuko hatuwezi kuelewa, lakini mimi naona kama utapeli utapeli.
Kwa sababu ulishaona kuna bastola feki.
Bastola feki, kisu okapi. Ndio mtu mmoja akanyoosha kidole. Amejuaje kwamba silaha ni feki? Swali hilo mimi sikupata nafasi ya kujibu, limejibiwa na watu wengine. Wakasema meja wa jeshi kama hawezi kuelewa hiyo silaha ni feki, kasisi ndio aje aelewe. Huyo meja wa jeshi. Basi akaishia hapo. Sasa nimekaa hapo na kunywa kahawa kusikilizia maendeleo yanavyokwenda. Mara wale vijana kule wananiita mimi kwa jina la Christopher, kumbe walimuuliza captain, mwenzako anaitwa nani? Akawajibu ni Festosa. Le neno Festosa washindwa kulitamka, wakasema Christopher, Christopher.
Christopher.
Imesaidia familia ya Arusha wakati ule, mimi niko da, familia kwa Arusha. Wame relax.
Wakijua kwamba baba yuko salama.
Baba yuko safi, huyu ni Christopher. Siku ya pili wanauliza Christopher ni nani? Nikamwambia ngojeni baadaye nitawaambia. Kwa hiyo umeita Christopher arudi kwenye ndege. Christopher arudi kwenye ndege. Watu wametulia. Wameplani sasa kuwaweka komando kwenda kwa ambush.
Ndio hapo naye captain alipopanga kwamba jamani, mtakutwa hapa na Watanzania, mwisho mtakamatwa, muda wote tuliokaa hapa mtakamatwa.
Mtakamatwa. Na wakati huo wewe ulikuwa unafahamu wako wangapi wale watekaji kwenye ndege?
Mbele nyuma, ndio baadaye nilikuja kujua kwamba ni wawili.
Lakini wakati umeshuka ulikuwa hujui ni wangapi.
Na nilikuwa najua na hawa kwetu wawili tu.
Okay. Kwa hiyo ukasema labda kule ndani nje kwa abiria kuna watu wengine ambao siwafahamu.
Wengi labda wengi. Na huko chini kwa kweli wametesa sana abiria.
Huko ndani kwa abiria.
Wakati iko chini pale, waambia waweke kandamiza nani bana kichwa kwa mapaja. Mzee mmoja wa usarifu hapo alilia. Asema vijana ni uweni. Alikuwa na kitabu kikubwa sana. Ni uweni tu, sasa mimi nitawezaje kupeleka kichwa huko?
Ikawaje wewe kilichotokea ni hicho kikao ambacho cha kuwanusuru wale waliopo ndani ya ndege?
Sasa tumekaa pale, kwanza ni captain kuambia wale vijana wachukue hifadhi ya siasa ya Ethiopia. Ikawa moja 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 moja, hatimaye wako wanne.
Anawashawishi kwamba bwana tumeshafika hapa Ethiopia, ni bora, kwa sababu walikuwa hawana ajenda au walikuwa wana ajenda ya kuwafanya wateke ndege
Mchukue hii. Hapana, wao walikuwa wanasema wanaenda London. Baada ya kusikia wenzao wako huko wamekwama huko, hawarudi Tanzania, na maisha ya Ulaya mara nyingi ni mazuri.
London.
Inawezekana walitaka nao wakakae kule kwa burudani, maisha kule kuku na kwa mrija sijui. Ni
Wenzao wale wa mwaka 1982.
82.
Kwa mtazamaji wa Global TV ambaye haufahamu kisa cha ndege nyingine ya Tanzania ambayo iliwahi kutekwa mwaka 1982 kwa tarehe 26 Februari. Kuna ndege ambayo ilitekwa, ngoja nikujuze. Ilitekwa nchini Kenya, alafu ikaenda Libya kwa ajili ya kuongezwa mafuta. Na wakataka itue pale, lakini wakakataliwa, wakaambiwa kwamba hapa labda cha kuwasaidia tu nyinyi ijaze mafuta, kwa sababu walisema kwamba ndege hiyo haina mafuta ya kutosha. Baada hapo akaenda Ugiriki pia ikaongezwa mafuta, mwisho wa safari yake ikawa ni London. Na walipofika London wakakamatwa kule. Kipindi hicho rais alikuwa ni Mwalimu Nyerere, na baada ya kukamatwa Nyerere akasema bwana, hao mimi siwataki warudi Tanzania kwa sababu kuna sheria za kimataifa zinaweza zikawahukumu. Wale vijana ambao walikuwa ni watano wa Kitanzania walioteka ndege hiyo walikuwa na abiria zaidi ya 100, wakapewa hifadhi kule, wakawa wanaishi kama watu waliopo uhamishoni. Sasa huenda hawa pia wanne kama anavyoeleza mzee Galway hapa walitamani maisha hayo, hawakuwa na interest yoyote ya kisiasa zaidi ya sana, ilikuwa hivyo. Na wengine wakidai kwamba pia kuangalia angalia video kipindi kile pia huenda kuliwashawishi wakaamua kufanya ile maisha ya kuigiza katika uhalisia.
Ni kweli. Labda aliwaambia mtu mmoja hawezi kurusha ndege. Sasa bora mchukue tu hifadhi hapa.
Maana huyu hawezi kurudi kapteni.
Mtaletewa gari la ubalozi kuwachukua. Wa kwanza kakataa kumjoin mwenzake. Mwishowe watatu wamekubali.
Mmoja akakataa.
Hiyo mmoja sasa lazima awe bulldoze na hao wenzake.
Yeah.
Kosa nililofanya ile ya kushusha chute ni bahati kubwa. Kushuka ni rahisi, kurudi kwenye ndege ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo wale vijana wakashuka kwenda wapokelewe na hiyo gari. Serikali naye imeleta gari moja mbovu mbovu chafu.
Wakashtuka.
Wakashtuka sasa, hapa tumedanganywa. Wakapiga reverse kurudi kwenye ndege. Sasa kupanda kazi.
Ni ngumu kwa sababu wametokea emergency door.
Kupanda pale ni kazi. Wapandishane kwenye mabega, afike kwenye floor ya ndege, wanapigwa mikono.
Wanaanguka.
Wanaanguka. Hatimaye wakaona hapa ya itasanuka mengine, wakakimbia, wakajikimbilia tu, hawajui ni Dar es Salaam. Wakaja baadaye sasa captain aliposema jamani vijana wamekimbia, tukaenda. Kufika kwenye ndege ndio kushusha abiria. Upande wa abiria kutokea ni kwa sheria tu imewekwa kwamba abiria wanapanda upande wa kushoto, mlango wa mbele na nyuma upande wa kushoto. Upande wa kulia milango hiyo inatumika kwa kuingiza chakula kwenye ndege. Sasa Dahako amekuja na ile gari ya ngazi. Wanasema tafuteni engineer ili aje
Block ya mlango.
atoe ile nani chuti iliyotoka waweke ngazi. Nikamwambia engineer mnamtafuta wa nini?
Asante.
Hii gari geuke upande ule wa kulia. Milango hii ni karibia sawa, tofauti labda inchi moja. Huu ni wakati wa dharura. Hakuna haja kusema ile milango ya kisheria. Gari kageuzwa kupeleka upande wa kulia, wakaweka, abiria wakashuka kwa raha.
Wapi?
Haya, zamu yetu sisi, gari letu limefika, twende. Nikasema Muhimbili kwanza, kwa sababu nina kisu kimepigwa hapa na kapteni wangu naye alichinjwa kidogo.
Kwanza.
Tukaenda Muhimbili wote. Kufika pale hali ya kapteni haikuwa nzuri, kwa pressure ilipanda sana, Kukaa na wale jamaa kila saa ule mfuko wenye embe wanasema ni grenade. Nichomoe pini, nichomoe pini. Maembe yalijulikana baada wao kushikwa na mifuko ile, mle ndani kuna maembe.
Mifuko ilikuwa namna gani?
Mifuko hii sasa hivi ambayo ya plastic imekatazwa imekuja ya kaki.
Ya kaki.
Ilikuwa ile ile ya kaki.
Okay. Kwa hiyo wamefunga hivi, wameshikilia hivi.
Wameshikilia
Kwa hiyo wenyewe mkiona lile limduara mnajua hili ni guruneti, kwamba bomu la kurushwa kwa mkono.
grenade hiyo. Na baadaye nao wanafurahisha watu. Wanasema maembe hayo baada ya kazi kumalizika ilikuwa iwe dina kule Uingereza.
Kwa hiyo baada ya hapo mkaenda kutibiwa, na baada ya matibabu kilifuata nini? Tukiwa tunamalizia.
Tulimwacha captain hospitalini kwa sababu pressure yake ilikuwa juu. Wengine ni mimi pale waliponichoma kisu pakatibiwa. Wakati ule crew wengi tulikuwa tunakaa Arusha, nyumba za AICC. Unapokuwa kazini unakaa hotelini siku 5 6 hivi, unarudi Arusha off. Sasa baadaye zile nyumba za Wafaransa walijenga airport Terminal 2. Air Tanzania ikachukua baadhi ya nyumba zile. Kwa hiyo ikawa hatuendi tena hotelini, tunaenda Jet Club.
Okay.
Kwa hiyo baada pale tumeenda Jet Club. Mimi bahati nzuri ile safari ya jana yake niliotoka Dubai nilikuwa na gin yangu. Napenda wakati nilikuwa napenda sana gin, gin tonic.
Okay. Yeah.
Napiga gin ndio hiyo kuongea na mama, nikamwambia Christopher utamfahamu tu baadaye, ngoja kwanza, ngoja natoka flight, ngoja nipumzike.
Okay. Rubani ambaye alikuwa naye tumekuwa tunamtaji kwa jina la Captain, Captain, Captain. Tumpe naye heshima yake hapa kwa uzalendo wake. Alikuwa anaitwa nani?
Inafaa eh?
Inafaa.
Sio nikapelekwa jela mimi.
Hapana, hapana. Ni ku recognize kwamba naye alifanya kazi ya kizalendo.
Amefanya kazi ya kizalendo, anaitwa Captain Gandile.
Bado yuko hai.
Yuko hai na yuko strong kama wewe.
Walifunguliwa mashtaka yote au kesi yao ilikuwaje? Watu labda wajue mwisho wa hii story ilikuwaje.
Walikamatwa wakafunguliwa mashtaka na walifungwa. Miaka yao ile sikumbuki, lakini haikuwa mingi sana. Sana sana akichelewa mtu, si mnasema ukifungwa ni half. Miaka 10, 5 ukitumikia umetoka. Haikuwa mingi sana.
Okay.
Haikuwa mingi.
Asante sana mtazamaji wa Global TV kwenye Unique Story. Leo hii tumefungua na Mzee Galway kutokea hapa maeneo ya Babati mkoani Manyara, ambaye ametupitisha kwenye story nyingi zinazohusiana na masuala ya urubani. Wewe pia ukiwa na unique story yako unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram inafahamika kama Global Publishers, wakati mimi pia nafahamika kama Columba Libabas. Ni DM niambie kwamba una story unique, alafu sisi tutatumia gharama zetu kukufuata kwa ajili ya kuwaonyesha Watanzania. Kwa heri.